Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii. Lakini kwanza kabisa nianze kwa kuwapongeza watendaji wote wa wizara hii kutokana na ugumu wa kazi yao, lakini pamoja na vile wanavyojitahidi kuendana na hizo changamoto. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilikuja na mpango mzuri sana wa huduma ya afya kwa wananchi, na hii imekuwa ikiwasaidia sana wananchi wengi hasa pale wanapopata matatizo mbalimbali ya afya. Lakini tumekuwa tukishuhudia mlundikano wa watu wengi kwenye madirisha zinapotolewa huduma hizi kwenye hospitali zetu, hivyo kusababisha wagonjwa kuchukua muda mrefu sana mpaka kuja kuhudumiwa. Nilikuwa naiomba serikali iangalie utatuzi wa changamoto hii kwa kuongeza waajiriwa hasa katika madirisha haya yanayotoa huduma hizi za afya kwenye hospitali zetu. Swala lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kuongelea kuhusu watoto. Tumekuwa tukizungumza sana kuhusu tatizo la lishe kwa watoto wetu na tumeona changamoto zinazojitokeza hasa maeneo ya vijijini. Lakini kwa upande wangu, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi sioni kama changamoto hapa ni ukosefu wa chakula. Kwa mfano kama tunavyoongelea huko vijijini ambako ndio kuna vyakula vingi vinapatikana na vingi ni natural kabisa, lakini bado watoto wengi wa maeneo haya wanapata utapiamlo na udumavu. Hivyo mimi hapa ninaona tatizo ni elimu kwa hii jamii, na hivyo serikali iangalie uwezekano wa kuwapa elimu hawa wananchi hasa wa vijijini, ni jinsi gani wanaweza kuwasaidia watoto wao wakapata lishe bora na kuondokana na haya matatizo ya udumavu na utapiamlo. Vile vile jamii ingefundishwa kuhusu sheria mbalimbali ambazo zinasaidia kumlinda na kumtetea mtoto anapokutana na changamoto mbalimbali huko katika jamii. Changamoto nyingi zimekuwa zikijitokeza, lakini unakuta mzazi hajui aanzie wapi. Inapelekea mtoto anakosa haki yake na kuishia kuishi kwenye janga la umaskini ama kuishia kwenye matatizo ambayo baadaye yanakuwa ni changamoto kubwa sana kwake. Hivyo niiombe serikali iendelee kutoa elimu kwa jamii, kuwasaidia hawa watoto na kuwalinda ili tuweze kujenga kizazi bora cha kesho. Tatizo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nililoliona ni katika tafiti na elimu mbalimbali. Kwenye jamii yetu sasa hivi kuna matatizo mbalimbali ya kiafya. Mathalan, tunaona watu wengi hata kushika mimba limekuwa ni tatizo. Kuna tatizo lingine la kutoka mimba kabla ya wakati. Kuna tatizo la mimba kutunga nje ya kizazi. Kuna vifo vya watoto wachanga. Kuna tatizo la nguvu za kiume. Haya matatizo yamekuwa ni mengi sana katika jamii, na hivyo ningependa kuishauri serikali ifanye tafiti mbalimbali na kuja na majibu ambayo yataisaidia jamii yetu kuondokana na haya matatizo ambayo yamekuwa ni changamoto kubwa sana. Vile vile niombe pia wizara iangalie hospitali zetu. Hospitali nyingi zinakuwa hazina vifaa vya kutosha. Mathalani ni kituo cha afya cha Mombo. Kile kituo cha afya kiko katika njia panda na kinahudumia watu wengi sana, lakini kituo kile hakina x-ray, hakina ultrasound, hakina hata generator, Mheshimiwa Naibu Spika. Hivyo niwaombe watusaidie kwa sababu ni sehemu kubwa sana ya wananchi wanaohudumiwa na kituo kile, lakini kutokana na changamoto hizi wanashindwa kutekeleza kazi zao. Lakini pia Mheshimiwa Spika,